Ndivyo historia inaandikwa. Wakati huu ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa mwisho wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa, Harry James, akiwatumikia wana Ubungo, mimi nimeshatoka zangu Dodoma na moja kwa moja nimekuja Zanzibar kupata upepo wa bahari, na hapa ndipo nilipoona historia huwa na tabia ya kujitengeneza, tena mara nyingine hujitengeneza kwa watu wa kawaida. Nikiwa Zanzibar nikafunga safari mpaka kusini Unguja, Paje. Mtu mmoja ananiambia hapa ndiyo nyumbani kwa mwenyekiti mpya wa taifa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, ndugu Muhammad Ali Muhammad almaarufu kama Muhammad Kawaida. Naambiwa amezaliwa hapa na amekulia hapa huyu bwana. Swali langu likawa ni kwa nini vijana wa CCM wamemwamini, ni kwa nini wamemchagua kuwaongoza? Na hapo ndipo jibu la historia inajitengeneza nilipolipata. Ukawaida wake ulimfanya yeye kukubalika na kupata nafasi kadhaa za uongozi ndani ya chama. Huyu aliwahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa na mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa. Kawaida ameshawahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja nyumbani kwao, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa huo na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Kusini Unguja. Mtu mmoja kutoka Paje hapa, eneo lenye mwingiliano mkubwa wa watalii Unguja, wakati nikipata Swahili food mgahawani hapa, mhudumu mmoja ananiambia huyu kijana Muhammad Kawaida amekuwa mtumishi anayeshuka chini sana. Ananiambia hapa Paje ameshakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kusini Unguja, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM jimbo la Paje, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM jimbo la Paje, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wadi ya Paje na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wadi ya Paje. Kama hiyo haitoshi, huyu ameshakuwa afisa TEHAMA mkoa wa Kusini Unguja, alikuwa akihusika hasa na CCM app. Mtu mmoja anadakia na kuniambia ukiacha hayo, huyu bwana amekuwa naibu katibu mkuu wa klabu ya wasanii wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, lakini amekuwa mjumbe wa kamati ya wasomi mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia dereva wa kujitolea kwa katibu wa CCM mkoa wa Kusini na kijana wa kikundi cha itifaki wilaya ya Kusini Unguja. Baada ya kusikia hayo, naomba sasa niongee na wewe ndugu yangu Muhammad Kawaida. Umepewa sifa nyingi sana huku kwenu. Hongera kaka, hongera kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii muhimu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kawaida umeikuta UVCCM ikiwa imara. Katibu mkuu wa sasa Kenan Kihongosi amepambana kuhakikisha jumuiya imesimama, amerudisha jumuiya kwa vijana na sasa naikabidhi jumuiya mikononi mwako, usiwaangushe vijana. Vijana wana matarajio makubwa kwako, na kukumbusha, hapo ndiyo tanuri la kuoka viongozi, hapo ndipo lilipo jicho la chama katika kutengeneza viongozi wapya, na maono hayo yote umepewa wewe. Vijana wamekupenda, wamekuamini na ndiyo maana wamekuchagua. Umeanza kazi, piga kazi. Kawaida, nafasi unayoipata jukumu lake la kwanza ni kumsaidia mama, kumsaidia mwenyekiti kwa vijana, kuhakikisha vijana wanakuwa na uzalendo na chama chao, wanakuwa na imani na kijani na njano, imani thabiti ndani ya mioyo yao. Msaidie mwenyekiti Samia kusimamisha chama kwa vijana. Kwa kumalizia, naomba nikukumbushe msemo mmoja kutoka kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan unaosema, you are never too young to lead, nor too old to act. Ukiwa na maana wewe si mdogo sana kuongoza wala si mzee kutenda. Tafadhali kaongoze na katende, katende yenye kuleta imani na maendeleo kwa UVCCM. Miaka mitano kuanzia 2022 hadi 2027, maono ya UVCCM yapo juu yako.